Karibu sana katika mastori ya BM Online TV. Mimi naitwa Cleophas William aka Geno DC. Baada ya mwanaume kupambana sana, namaanisha Diamond Platnumz, katika kulitetea taji la BET, hatimaye kufa kikondoo na si kufa kibudu, na kuliacha taji kubwa la BET kwa Burna Boy katika kipengele cha msanii bora wa kimataifa. Diamond Platnumz hivi sasa ameonekana live na Busta Rhymes, huku Busta Rhymes akimuita kwamba yeye ni Michael Jackson wa TZ.
You already know.
Diamond Platinum in this motherfucker.
You already know.
Please be clear.
Danger.
All right? Danger for real now.
I'm telling you.
Hey, yo, Hitmaker, what you talking about?
I don't know.
Yeah, he wearing treasure. He ain't where he, you know, he wearing treasure.
You hear me talking? You hear me talking? You hear me talking? You hear me talking?
Yeah, nigga, talk that shit.
I mean, I don't know.
No, you ain't even supposed to talk. The jury talk.
I mean, shit.
Can you just let the jury talk again, please?
No, I just want
Yeah, that's a language.
the right, no, the radio talk.
That's a language y'all niggas gonna have to learn soon. You right. Talk your shit.
The radio talk. I'm good.
Talk your shit.
I'm good. I don't gotta say nothing.
Talk that shit.
I ain't nothing.
Hey, yo, Swizzy. Do you need to talk either? Thank you. Excuse me. I don't even need to say this man name. Just know.
Fahamu legacy ambayo ameweza kuiacha Michael Jackson hapa duniani. Ni level ambazo kila mtu anazing'ang'ania aweze kufika pale, lakini riziki ya mtu ni ya mtu bana, au sio? Na unafahamu kwamba Busta Rhymes ni msanii wa muda mrefu zaidi, ni msanii wa muda wote, namaanisha mkali sana katika muziki wa rap. Amezaliwa mwaka 1972, tunaweza kumuita ni rapper mkongwe, lakini pia mwandishi mzuri sana wa nyimbo, lakini pia ni producer mzuri kabisa katika upande wa production, lakini pia ni mwigizaji. Tangu mwaka 1989 yupo katika gemu ya muziki pale USA. Ni moja kati ya wasanii ambao wanaongoza kuteuliwa kuwania tuzo za Grammy mara 12 bila ushindi. Imagine. Sambamba sasa na Diamond Platnumz ambaye hivi sasa imekuwa ni mara yake ya tatu kushiriki bila kutoka na chochote. Ameshindwa kung'oa ile nafasi ambayo imeweka Rayvanny kutoka pale pale WCB ambaye mwaka 2017 alichukua hiyo tuzo ya BET. Lakini pia wameonekana washikaji wengine ambao wana majina makubwa sana pale USA. Ukimzungumzia mtu kama Swizz Beatz, kwa majina kamili anaitwa Kasim Daud Dean, ambaye huyu sasa ni baba wa watoto watano mpaka hivi sasa, lakini pia ni mzaliwa wa Brooklyn, USA pale pale. Ni producer, ni rapper, ni DJ, lakini pia kwa hivi sasa yupo katika recordings label ya Monster Music. Tangu mwaka 1997 yuko katika game mpaka hivi sasa. Lakini pia pale kati ameonekana pia OT Genasis, Odyssey Oliver Flores, ni rapper huyu, lakini pia ni baba wa watoto wawili. Amezaliwa Atlanta, Georgia pale USA. Yupo kwenye game tangu mwaka 2011 mpaka hivi sasa yupo. Lakini pia ameonekana pia mtu kama Spliff Star, kwa majina yake anaitwa William Lewis. Huyu anaweza kuwa kaka yangu kabisa, kwa maana mimi wananiita Cleophas William. Sasa akiwa William huyu atakuwa baba mdogo kabisa eti. Okay, anyway, huyu ni rapper producer kutoka Flatbush, Brooklyn, New York City. Yeah man, lakini pia ameonekana mtu kama Nick Bucks. Huyu ni chali mdogo sana, takriban miaka 23 ameweza kufikia hivi sasa, lakini ni rapper mkali sana. Ni rapper mkali sana isee kuwahi kutokea. Ni moja kati ya celebrity pia mkubwa sana pale USA. Account yake ya Instagram ina blue tick. Mwingine alionekana pale ni Christian J Ward aka Hitmaker, lakini pia aka Iceberg, lakini pia wengine wanamuita kwamba Young Bag. Huyu ni mwanamuziki kutoka Chicago pale pale USA, lakini pia ni mwandishi mzuri, lakini pia mwigizaji. Imagine huyu jamaa pia ni makamu wa rais, inamaanisha vice president wa recordings label kongwe kabisa pale USA, inayojulikana kwa jina la Atlanta Records. Bila kumsahau kaka yetu Lukamba Official bana, ambaye pia ameonekana pale, sema alikuwa busy kidogo na simu. Naona Busta Rhymes bwana hajamtilia maanani bwana, ingetakiwa naye azungumze pale. Tunafahamu kwamba Lukamba ni official cameraman wa Diamond Platnumz. Sasa tukija kwa Busta Rhymes, ukija katika caption ambayo masaa machache yaliyopita ameweza kuiandika katika ukurasa wake wa Instagram, ameweza kuandikia kwamba this shit done went from Voltron to the Avengers, Transformers and X-Men in one. Afu akawatagi washikaji, afu mwisho akamalizia kwa kusema kwamba stay tuned. Sasa kwa hichi kinachoendelea na kwa hii caption ambayo Busta ameweza kuiandika, Imagine kitu ambacho kinakuja, imagine yani huu ni mwendelezo tu, na tunavyomjua Busta, ukimwangalia yeye kwenye harakati zake sio mtu wa kuposti posti ovyo ovyo vitu kama hivi. Kwa hiyo mpaka ameposti kiasi hichi na hii caption, then let's wait for the bang, au sio? Tusubiri kitu ambacho kitakuwa ni moto zaidi. Lolote linaweza kutokea kuanzia hivi sasa. Kwa hiyo tukae mkao wa kula. Mimi naitwa Cleophas William aka Geno DC, naiwakilisha BM Online TV.
All available in one platform only. BM Online TV. Subscribe now for.